Ikiwa nafasi ya hadhira inasema Sandra afanye juu chini, ajishushe, aonekane mjinga wa kifahamu ili aweze kutatua shida ambayo ipo mbele yake. Baba yake ni mgonjwa, amedhoofika kiafya, na ambacho kimemleta hapa nyumbani kwa mzee Adrian ni kufanya kazi ili apate fedha ama msaada wa kuweza kumtibu baba yake. Sasa swali ambalo lina concept nyingi na la msingi sana kabla hatujaingia kwenye deep analysis, kwa sababu Behind the Smile ni moja kati ya series ambayo tuseme ni best. Yani nikisema ni best as mimi analyzer, ninakuwa ninajua kwamba je, hadhira, fan base yangu, mashabiki wa Sandra wanapata nini kwenye hii series? Sio kwamba eti inaburudisha na kufurahisha na kuiva, hapana, kuna zile lessons ambazo tunatakiwa tusipate. Sasa uhondo upo hivi, make sure na subscribe na like na kufanya alama kengele ili kupata update. I'm Timothy, now let's go. Kitu cha msingi ambacho unapaswa kujiuliza kabla ya yote, ukimnukuu mama yake na Adrian alipokuwa anazungumza na baba yake, sawa, kipindi Sandra amefika hapa nyumbani, imeonekana kuna wafanyakazi wengi ambao wamefika hapa nyumbani na wameshindwa kutekeleza majukumu kulingana na sheria na tamaduni au taratibu zilizopo, then wakafukuzwa. Sasa hao wafanyakazi walikuwa wanaletwa na mzee huyu kupitia nafasi ya kusaidiwa kifedha kulingana na matibabu ambayo kiwango cha fedha kinawashinda huko hospitali, ama walikuwa wakiletwa even kutoka hata sehemu tofauti nje na hospitali. Nielewe kitu hapa, yaani huu mwanzo ukinisikiliza kwa umakini ndipo utaelewa kwamba kuna concept ambazo zimejificha mimi na kufungua brain. Hiyo ni concept ya kwanza ambapo analysis yake inakuja hapo mbele. Lakini cha pili ni kwamba Mr. Jacob, yes, mzee Tano anahitaji kuitaifisha kampuni ya mzee Adrian kwa kigezo au kwa kumtumia Adrian, mwamba mwenye akili sana. He is genius. Yes, huyu ni genius ambaye ana hasira ndani yake, lakini anafanya mambo kwa kuthink sana, na ndio maana haendi haraka haraka. Thus, zilipopotea document original au document C original, huyu mwamba Lusaka Mr. Jacob alifanya juu chini kuzipata fake ili kuweza kuzipeleka walau kuweza kusainiwa ili kuweza kuingiza hiyo shareholder, mwisho wa siku kampuni iepe. Sasa amenaswa. Kwa nini documents zipo tofauti? Patamu hapo. Na kumbuka yupo mtu ambaye atafanya mpaka hizi documents zitasainiwa. Ni nani? Najua umefikiria kwa head, lakini huenda sio yeye. Sasa tuanze kazi. Ipo hivi. Tukianza na concept ya Sandra, kwa kifupi, watu wanatamani kuona mzee wake. Kwanza nikwambie, hii series ina concept ambazo zinahitaji akili. Imetoka episode ya kwanza mpaka ya tano, nilikuwa nikifuatilia namna ambavyo naweza nikakupatia kitu ambacho kipo smart. Though huwa sifanyi tu from nowhere nikaanza. Na ukiona nimeanza nimeacha, ujue kuna vitu ambavyo vina miss kwa asilimia kubwa. Mashabiki unajua movie ikiwa nzuri ina mafunzo stahiki kulingana na muda, si ndio? Na aina ya hadithi. Kwa hiyo hadithi ikiwa ni ya kujirudia rudia kila siku ni kile kile, na kwaga napata shida kuweza kuchambua kwa sababu mambo yanakuwa ni yale yale. Nafikiri hata waandaji kitu wanakifahamu. Ukiona kula kila siku wali nyama wali nyama, sometimes unatamani ule labda ugali na mboga majani, Chinese maybe spinach hivyo. Kwa hiyo usipoweka kachumbari pembeni ukachapia na kapilipili mbuzi kidogo, mambo yanakuwa haipo smart. Sasa nielewe ninapozungumzia concept, tunaanza kama ifuatavyo. Mambo yamechachuka hapa, ni mwendo mchabwino. Sandra dhumuni lake ni kumsaidia baba mzazi kupitia kazi za ndani, right? Lakini kuna hoja kadhaa zilikuja kipindi Adrian, I mean, ana think Sandra kwenye head ni kama alikuwa anahitaji kuwa na mahusiano naye, right? Ehe. Na nikasema okay, hebu nisubiri nione huku mbele itakuwaje. Nikaja kugundua kwamba wagombanao siku zote ndio wana uwezo wa kupatana na kuendana kimaisha. Kwa tafsiri fupi ni kwamba Sandra na Adrian, kwa ninachokiona mimi kwa focus ya mbali, watakuja kuwa na mahusiano, na Adrian anamweza Sandra na Sandra anamweza Adrian. Thus, mtu mwenye high capacity, yani mwenye akili nyingi, genius, huwa ni mtu mwenye kupanic na mwenye hasira, lakini akikutana na mtu ambaye na yeye yupo mwamba mwamba kama Sandra, lazima Watapendana. Imagine Sandra akadungwa makeup smart, akapigwa mavazi special, oya we watamtaka humu ndani. Yule aliyemuita kwamba wewe unanuka hawezi kusema hivyo kwa sababu atakuwa na shame. Ana think like kama nilikosea hivi. Ila ukweli ni kwamba turudi kwenye concept ya kwa nini lile swala la mwanzo wafanyakazi wa hapa wanatimuliwa na wengi huletwa na nani. Nikasema kama mzee huwaleta hapa basi kuna kusudi. Kama sio Sandra, siku akija kupendeza atakuja kutoka na mzee wa humu ndani, basi Adrian au Rio anaweza kuchukua nafasi ya kutoka na huyu mwanamke. Sasa imagine Winnie yupo ndani. Yeah. Suzy yupo humu ndani, mama ni kutachachuka asije kakueleza mtu. Though nikasema right, tunajifunza kitu gani? Lesson ndiyo concept kubwa ambayo mimi huwa nai focus back ili kuweza kumfikishia mtazamaji, msikilizaji kitu ambacho kinamfaa. Kwenye maisha mimi kitu kibaya ambacho sijakipenda, lakini kwenye series kipo safi na ni sawa kukiweka. Haiwezekani watoto wa kiume wote wameoa wanakaa na wake humu ndani. Kuna visa ambavyo vinaibuka, mwisho wa siku watu wanauana. Elewa nachokwambia, kwa sababu hivi karibuni nimeshuhudia msiba wa aina kama hii ya mzazi amefariki kwa sababu ya ugomvi ya wakwe zake ndani, mabinti. Sio kama nielewa. Kwa hiyo nakupatia mifano ili hata wewe uelewe kabisa kama Timothy huwa anasema kitu kikiwa kina maana kubwa sana. Kwanza walipaswa waondoke kakae mbali, even labda angekuwa ni kijana mmoja tu ambaye anakaa. Sasa wote anakaa humu ndani alafu wanajibizana kwenye meza ni kama watoto wadogo, yani mambo yanakuwa kama hivyo. Kwa hiyo kuna jamii kama hizi zipo, so zinawakumbusha wazazi kuwaandalia mazingira ya watoto wa kiume kuweza ku move on. Labda angekuwa ni mtoto mmoja na kana mzazi mmoja au hivyo, unajua unaweza ukaona kana hapo maisha yanaenda, lakini ni vyema ukatoka hata nje ya mji kidogo, kakaa mbali maybe kilomita 7 ukawa unakuja nyumbani, sio mbaya, lakini hapa nyumbani kwa nyumbani hii ni ngumu sana. Kwa tusubiri kuona Sandra na Adrian wanakuwa na mahusiano mazuri ambayo yanaweza akaleta mwanga baadaye. Lakini nikawa nawaza nje ya boksi kwamba labda Adrian ana mpango wa kumfukuza Sandra humu ndani, lakini ni ngumu kwa sababu ameshindwa kuzungumza mbele ya baba yake mzazi juu ya kile ambacho Sandra akifanya kuhusu documents, right? Yes, na vile ambavyo Win anafahamu kuhusu huyu msichana walimgonga akampatia fedha akamdharau, so anaona kama ni mtu wa dharau. Labda kupitia Win, Sandra anaweza akaanza kutengenezewa visa vya kuweza kufukuzwa humu ndani. Wafanyakazi kama hawa huenda ni kweli wanakuja wakiwa na shida, lakini watu wanaokuta ndani huwa kikwazo cha kuweza kutengenezewa picha mbaya kwenye maisha ambayo wanaishi pale ndani, mwisho wa siku wakafukuzwa. So kama akifukuzwa, maana yake baba yake ambaye anaumwa maradhi ya figo pamoja na ini anaweza akapoteza maisha, na hii itakuwa ni faida kwa upande wa mtu ambaye hampendi baba yake na Sandra, kwa maana ya mpenzi wake na Anna, right, mdogo wake na Sandra. Hii ni concept nyingine ambayo ni dive kidogo ili unielewe, huenda kuna vitu vikakusaidia. Anna amekuwa pending kuweza kuinyofoa mimba ambayo inaweza kuwa na impact chanya kwenye upande wa elimu yake, shule, akaendelea kusoma, lakini kuna madhara makubwa katika option ya pili ambapo huyu huyu Anna ana uwezo asitoe hiyo mimba ili mpenzi wake aweze kufungwa kwa sababu ya dharau na kejeli ambazo alizionyesha kwa mara ya mwisho kipindi amekwenda kuzungumza naye alipomfuma na mwanamke mwingine, halafu mwamba akasema huyu sio mwanamke wangu, ni dada. Sijui kama nielewe. Kwa ni game ambayo ilichezwa tu ili kuweza kumpiga ukungu binti, lakini binti ni mwenye akili. Sasa baba yake yuna maradhi mazito, yupo hospitali amelala, hajielewi, haongei, afungui macho. Atatoaje mimba ingawa anajua kabisa dada yake hana uwezo even hata kumtibia baba yake, na ameenda kufanya kazi, na huko nyumbani alikobaki shule anakwenda ama haendi? Sio kama naelewa. Na muda unasonga mbele, mimba inaendelea kukua. So kama Sandra akiondoka hapa hawezi kupata msaada wa matibabu, itamlazimu tu abaki. Sasa akasema, akawa anamwambia Adrian, if ningejua kwamba wewe hapa ni kwenu mimi nisingekuja, si ndio? Maana yake bado ana muda wa kubaki kufanya kazi ili aweze kupata kile ambacho kimemleta baba yake awe hai. Swali ni kwamba mahitaji ya baba akiwa ni mazito, na Sandra akaingia katika mgogoro mzito na Adrian akafukuzwa, itakuwaje? Ni pazito sana. Though mimi nafikiri ugumu wa series na utamu ni pale ambapo mjongeo wa matukio kama haya yanakufunza kwenye jamii. Imagine ni wewe baba anaumwa, umekwenda kuomba kazi kama hivyo, umesaidiwa amini kwa kupitia mgongo wa matibabu, mwisho wa siku unakutana na mbaya wako ndani ya nyumba, utafanyaje? Utaondoka ama uta kneel down ili kuweza kupata msaada, halafu mwisho wa siku ndipo uondoke? Kumbuka Sandra na Adrian lazima watakuja kuwa na mahusiano hapo mbele. Huku mwishoni mwishoni kuna kitu nitazungumza huenda kina umuhimu. Tuenda kwenye concept ya mwisho kuhusu Mr. Jacob, mzee Tano. Ukinukuu mazungumzo ya mzee Tano na Rio kwenye gari, utagundua kwamba mzee Jacob alikuwa anapenyeza nafasi ya Rio kwa ujinga wake aweze kumovertake kaka yake kwenye kampuni ili Mr. Tano aondoe kizuizi cha kuweza kusaini ile document. Sijui kama nielewa sasa. Na kwa mantiki hiyo, maana yake Mr. Tano atajitetea kwa namna yoyote ile, we don't know, kwa sababu mambo ni mazito. Anaweza kusema labda maybe secretaries wangu alikosea kuandika vitu kama hivyo, so wanaweza karekebisha ile document na ikawa kama sawa. Je, swali ni kwamba ikirekebishwa kama mwaka uliopita ilikuwa na hasara kampuni yake, atakubali? Mwamba lazima atakataa. So mtu wa kuweza kuisainisha hii document ni nani? Ni mdogo wake. Sasa kama ndivyo, maana yake hii document inaweza ikafanyiwa mchakato wa kuibiwa humu ndani ili iweze kusainiwa. Ni nani atakayeiba? Huenda ni wao wafanyakazi wa reception ambao wanafanya hizi kazi hapa kwenye kampuni, wakapenyezewa fedha au mlungula, wakaweza kuziba zile document na baadaye kuzisaini. Otherwise Rio ana uwezo mkubwa wa kupenyezewa nafasi ya kuwa head of kampuni, halafu mwisho wa siku za document zikasainiwa kiulaini na hawa wafanyakazi wakafukuzwa kwa sababu hawatakuwa na faida kwa Mr. nani? Mr. Jacob. Sio kama umenielewa sasa kwenye kichwa hapo? Patamu sana. Nadhani hizi concept zikikaa kwenye kichwa halafu tukaisubiri next episode na zinazokuja, basi mambo yanakuwa sawa. Drop comment yako ukiniambia kwamba unafikiri John yule ambaye alikuwa na Sandra kwenye Love Me Again anapaswa kuingia au naingia kama nani? Mimi nafikiri watu waliopo kwa sasa wanafiti, isipokuwa wanaoongezeka pia wanaongeza uchachu. Ile combination ya timu ya iliyopita kwa mapendekezo yangu mimi as analyzer natamani waonekane ili tupate kitu ambacho tunajua sisi tushazoea, right? Na si kwamba tunataka kutengeneza mazoea kwamba kila series wawepo, lakini uwepo wao ni muhimu. Visa viongezeke, series ni tamu, tusonge kusonga. Make sure na subscribe na like na kufanya alama kengele. I'm your team of see you until the next time. Ciao.